Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbali ya yote, naomba usikose kusubscribe na kushare katika chaneli hii ya Ustadh Wembe ili uwe sambamba na chaneli hii katika kupata darsa mbalimbali za kiroho na tiba za kisuna kwa ujumla. Basi siku ya leo naomba kidogo nizungumzie jini ruhani, kwa sababu watu wengi sana wamepotoshwa kwa kauli hii ya kusema watu wana maruhani. Kwanza lazima tujue ruhani ni nini, asili yake ni nini, na imekuwaje kuwaje mpaka kaitwa ruhani. Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kuwaumba majini kabla ya mwanadamu, na majini walikuwa ndio wanatawala katika ardhi hii, na wakaenda wakafanya ufisadi na umwagaji wa damu kwa wingi. Allah akakasirika mno na wakapelekewa ghadhabu juu yao. Malaika walitumwa kwa majini hao, wakafanyiwa adhabu gharqa. Basi majini wale waliangamizwa, wengine wakakimbilia baharini, wengine wakakimbilia mapangoni, wengine wakakimbilia katika msitu mkubwa kwenye mapango na kadhalika. Lakini katika kukimbia kimbia vile na wengine wakamalizwa, basi walikuwa na mtoto jini ambaye hakuweza kuhimili hali ile. Basi kwa huruma zake Jibril akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, tumfanye nini mtoto kama huyu? Basi Allah subhanahu wa ta'ala akaamuru achukuliwe na kulelewa katika himaya ya malaika. Sasa katika kulelewa vile, ni lazima utakulia katika malezi mazuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kuwaumba malaika ambao hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. La yasuna Allah ma amara Allah. Sasa katika kulelewa vile, basi jini kama yule ameenda kutekeleza ibada mpaka Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wakaenda wakampatia jina Abasijida. Abasijida yeye alikuwa msujudaji, yani anamsujudia Allah kila wakati, kila sehemu, Abasijida. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kuambia malaika kuwa nitamjalia khalifa katika ardhi hii ambaye ataenda kuutawala ulimwengu. Lakini malaika kama wale walienda kumuuliza Allahu, kwa nini unataka kuenda kupeleka kiumbe ambaye ataenda kumwaga damu na kufanya ufisadi kama hawa? Lakini Allahu akawajibu kuwa anajua kile ambacho malaika hawakijui. Basi katika kuumbwa kwa mwanadamu wakaamuriwa malaika waende kumsujudia Adamu alayhi salatu wassalam. Malaika wote walienda kumsujudia isipokuwa jini huyo ama Iblis hakuenda kumsujudia mwanadamu. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kumlaani kiumbe kama yule, lakini pale pale akaomba maombi ya kwenda kumpoteza mwanadamu.
Mwambia Allah, nijalie umri mrefu ili na mimi niweze nikapate kundi langu ambalo nitaenda nalo Jahannam. Ugomvi ukaanzia hapa kati ya mwanadamu na jini, ugomvi ukaanzia pale. Basi ruhani ni asili ya roho mbili, yaani jini na malaika. Si kuwa ati ana roho mbili, bali asili yake ako na roho mbili, yani mambo mawili. Yeye ni jini na yeye anafanya mambo ya umalaika. Haja mwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Sasa hapa katika ruhani tunasema ni jini mwema. Majini wale wema wanaitwa ruhaniya. Ushaona? Lakini jini ambaye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yule anaitwa shaytan la'natullah alayhi. Sasa katika mambo yale shetani, na kuna wale ambao walikimbilia baharini, mapangoni, kumepatikaniwa wema na waovu kati ya pale. Ibilisi alipokuja ulimwenguni akaja akawalingania wale majini waweze kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wakakataa, wengine wakamuunga mkono ili aweze kuenda kumfatafata yule mwanadamu. Vipi ataenda kumpoteza? Vipi watamkusanya mwanadamu ili aweze kwenda kuingia naye motoni? Wa na'udhu billahi min dhalik. Basi shetani kama yule ameenda kuweka jeshi lake ili limwandame mwanadamu popote endapo. Wengine wanaenda kumwingia mwanadamu, wengine wanaenda kufundisha uchawi mwanadamu na kadhalika. Utapata sasa jini kama yule ya mashetani anaenda kumwingia katika akili ya mwanadamu na kwenda kupanda katika kichwa chake na kusema yeye ni ruhani, afanyiwe hivi na hivi hivi na hivi, yani mambo tungu nzima. Ndio pale mtu anaenda kwa mtaalamu, anaambia wewe maruhani yako sijui yako vipi. Hakuna kitu maruhani katika mwili, bali ni shetani anaenda kukuchezea ili uende ukafanye shirki na utaingia motoni jahannam, wa naudhu billahi min dhalik. Sasa hali kama ile, ukienda kwa wataalamu wasiokuwa na ilmu, wasiokuwa na imani ya Allahu subhanahu wa ta'ala, atakwambia lete pete, lete mashuka, sijui vitu gani, ushaona, aende akamtawalishe yule sheitani katika mwili wako, au anaweza kukusimamia na kuendesha maisha yako. Hiyo ni hasara iliyoje ndugu zangu. Basi naenda kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili la kwenda kuwatawalisha maruhani katika mwili wa mwanadamu. Hilo jambo ni haramu, hilo jambo litaenda kukuadhibu, utaenda adhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakuwa umekufa katika njia ya shirki. Katika ibada zako ruhani, mashetani kama wale wanakuamrisha swali, usiposwali maisha yako yatakuwa na dhiki, usiposwali sijui utakuwa nini, mambo ambayo haieleweki eleweki. Mwenye kutoa amri ni Allah subhanahu wa ta'ala na si shetani, kwa sababu ukienda kufata swala ambazo umeamrishwa na shetani, basi utakuwa umeingia katika shirki. Hakuna ile taa ya Allah, kwa sababu asbabu ya wewe kwenda kuswali ama kufunga ama kufanya nini jambo jema ni kwa sababu ya amri za shetani. Una hofu ile ya kuwa usipofanya utapata madhara fulani. Huyo sio ruhani, bali ni shetani ambaye anaenda kuijaza nafsi yako, kukupoteza kabisa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, naomba kutohadharisha tena Wachaneni na mambo ya kutawalisha mashetani katika mwili. Hakuna kitu ruhani katika mwili. Ruhani ni jini mwema ambaye anashughulika na maisha yake peke yake, anafanya ibada na mambo yake kivyake. Lakini ruhani, usiseme ruhani yuko katika mwili, hapana. Ruhani yule mwenye unasema ni ruhani katika mwili, huyo ni sheitani ambaye anaenda kuichezea nafsi yako, anaenda kuchezea maisha yako, anaenda kuchezea imani yako, na mwisho wa kuishia utakuwa unakufa hali ya kuwa wewe ni kafiri bila kujijua. Ni kukumbushana, kwa sababu ukumbusho utawafaa wale wanaoamini. Ndugu zangu katika imani, Ustadh Wembe kutoka sehemu za Kenya, basi naomba ukumbatie chenye nimekuambia ili uweze kuepukana na mashetani waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fik, walhamdulillahi rabbil alamin.